Asante sana. Awali niliwaambia kwamba tuko hapa Mama Ngina Waterfront ambapo shughuli hii kubwa itafanyika siku ya Jumamosi. Shughuli ambayo ni ya kuadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM. ODM oye! ODM oye! ODM wa! ODM 20 tuko tayari. ODM 20. Asante sana. Niko hapa na DPL wetu ambaye ndiye host governor wa shughuli hii kubwa ambaye anaitwa Abdulswamad Sharif Nassir. Atakuwa anatuzungumza nasi kwa kifupi kuhusiana na shughuli hii kubwa na mipango ambayo imewekwa. Vile vile niko na Mama County, Mama Zamzam ambaye yuko hapa vile vile kwa shughuli hii ya ODM 20, atazungumza nasi, na Executive Director wa chama cha ODM Bwana Oduor Ong'wen ambaye atatuambia makao makuu ya chama yamejipanga vipi kwa shughuli hii kubwa. Bwana DPL, mipango iko vipi hapa Mombasa?
Tuko sawa. Pengine kuweka wazi, kesho siku ya Ijumaa kutakuwa na shamra shamra, Women League, akina mama watakuwa pale SK kuanzia asubuhi, vijana watakuwa wako pale maeneo ya Fort Jesus, na usiku kutakuwa na tamasha ya vijana Street Carnival ambayo kwamba itaweza kufanyika pale Mapembeni, na siku ya Jumamosi ndio hapa hapa. Sasa mimi nataka kujua kwa hii chama ina watu, angalia tayari hata hii hapa itakuwa ni Jumamosi, na angalia vile tayari kumejaa. Na nimeona watu hapa, we've got people from all over. Tuna members wetu ambao kwamba ni wa National Governing Council. We've got people from Lamu, tuko na watu kutoka Kwale, Narok, I think the whole of Kenya wamefika hapa, represented here, and of course we have our own team from Mombasa as well who are here. So yeah.
Na Bwana DPL, nimezungumza awali na wanachama na wakereketo wa chama katika runinga hii ya Azimio TV, na wameweza kusema kwamba wanataka burudani kuadhimisha na kusherehekea miaka 20 na vile vile maisha ya Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga. Wewe kama host wetu na DPL wa chama utamkumbuka vipi Mheshimiwa Raila Odinga
Unajua tatizo sio utamkumbuka vipi, utafanya lipi hata ukajaribu kusahau. It is not an issue of how will you remember him. It is rather the opposite, that every single day you wake up, you will always be able to remember Raila Amolo Odinga and everything that we do. Kuanzia kupigania Wakenya, kuanzia ugatuzi. Leo tungelikuwa hatuko sote hapa tulipo, lau si Raila Amolo Odinga. Kuzungumzia masala ya katiba, haki za watu wa pwani kwa jumla, walipokuwa wanazungumzia kuhusiana mambo ya ardhi, kuhakikisha ya kuwa tuko na ile tume zile ambazo kwamba ni yani, tukianza kuzungumza sababu gani kuwe na ODM, hii ni chama cha kwamba kinaamini watu kwanza, social democracy, people first before anything else. And look at how lively the place is. Hii saa hii ni jua kali, lakini jamaa wamejitokeza kwelikweli na hata hatujaanza kitu. But tomorrow is going to be very very loaded. Kesho kutwa itakuwa ni even more, na kutoka hapo mimi nitawaomba watu wa Mombasa watanipa nafasi niende Magarini, tuhakikishe tumeregea na kiti chetu cha Magarini pia vile vile.
na kiti hicho? Mwisho Bwana DPL, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wanauza crisps, ice creams.
Tayari wameona matunda ya ODM, sio hapa peke yake.
Naam. Naam.
Vyombo vya usafiri vyote vimeweza kujaa, mahoteli, sio mahoteli peke yake. Sasa hii nimeambiwa ya kwa hata kuna delegations ambazo wanakodi shule ambazo ziko na mabweni ya kulala, wanakodi na wanaendelea kuwa katika maeneo yale. Hotels are full. SGR leo utaiona kuna delegation kubwa inakuja, ndege zimejaa. So business is booming. Business is booming for Mombasa.
Lastly, in terms of security, what assurance do you have that our delegates from across the country are secure and are safe?
The security personnel that we have been able to arrange and facilitate are in thousands. Are in thousands. Kwa hivyo hata mtu asijaribu ku sisi kwanza our own inspectorate and then security wameletwa not just from Mombasa, but we've got security personnel from all over Neighboring counties ambazo kwamba wameweza kufika katika maeneo haya na yale ambayo kwamba atakuwa ni yenye tamasha kuweza ku beef up the situation.
Asante sana DP. Mama County, tueleze vipi umemobilize kina mama vipi kwa mkutano wa kesho wa kina mama?
Asante sana. Kwanza niweze kutoa pongezi kubwa kwa Deputy Party Leader wetu kwa kuweza kuweka mpangilio huu. Kama vile mnavyoona tayari pashachangamka, na hii ni kuonyesha kuwa damu ya baba na spirit ya baba is still roaming around, kwa sababu alikuwa ni mtu amependwa na watu wengi sana. Baba alikuwa ni mtu wa kina mama, vijana, kila mtu. Ndio maana unaona sehemu hii imeweza kuchangamka. Kina mama tumeshajipanga na tuko tayari. Kama mnavyojua, baba alitufunza hata ukaamshwa saa 7 usiku wewe uko tayari. Kwa hiyo tuko tayari kwenye kusherekea hii siku kubwa, kuweza kusherekea yale mambo ambayo baba alituachia katika taifa hili, mambo ambayo aliyapigania kama chama cha ODM. Na kusema kweli, ule uchangamfu ambao umekuwa ndani ya ODM party imeonyesha dhahiri wazi kuwa ODM ndio ilikuwa inaendesha serikali. Si wakati wa Moi, si wakati wa Kenyatta, si wakati wa Kibaki, mpaka sasa hivi ODM ndio inaonyesha ule msukumo wa siasa na maendeleo ndani ya Kenya. Naam.
Kuna mkutano wa kina mama ambao umepangwa kesho. We kama mwakilishi wa kina mama wa kike katika kaunti ya Mombasa, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mkutano huo ni mkubwa sana?
Naam. Tumejipanga kwanza nikishirikiana na chair wa Women League wa Mombasa, dadangu Milka Areba. Tumepanga vizuri, yuko hapa. Tumepanga vizuri, yani mambo yanaenda shwari kabisa, na kesho yani ni watu waje wakajionee tu. Kina mama watakuwa wamepambika vizuri. Tuna ajenda zetu ambazo tunazungumza kama kina mama hiyo siku ambayo ni kesho, na tumesaidiwa na deputy party leader wetu kuhakikisha kuwa inakuwa even more successful. Kwa hiyo tumeshajipanga, tuko sawa.
Asante sana. Mpatie Executive Director kipaza sauti atueleze kwamba Secretariat imejipanga vipi kwa shughuli hii kubwa ambapo kuna delegates wengi kutoka kila pembe ya taifa la Kenya.
And then we have the chair azungumzia on behalf of.
Asante sana director. Kwanza tungekuwa na sherehe hapa ya kivinjari ya kusherehekea, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza baba yetu. Kwa hivyo tuko na furaha na pia tuko na huzuni. Huzuni ni ya kwamba tunasherehekea miaka 20 bila baba yetu, bila mwanzilishi yetu. Lakini pia tunafurahi ya kwamba katika Afrika mzima, Sub-Saharan na North of Limpopo, hiki ndio chama pekee ambao sasa imepigania